Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana popote mlipo, ndugu na dada katika Kristo. Leo nimekuja na mada husika, mupi muujiza mkubwa. Najua watu wengi katika dunia hii tunategemea kuona miujiza mikubwa, kuona tumejenga majumba mazuri, tumenunua magari, lakini ukweli ni kwamba uhai tulionao leo ni muujiza mkubwa sana katika maisha yako. Japo wengi hawezi kuamini, lakini amini leo kwamba bila uhai huwezi kufanya lolote. Ina maana ukiwa hai unaweza kupata nyumba nzuri, ukiwa hai unaweza kupata gari, ukiwa hai unaweza kufanya lolote ambalo lipo chini ya uwezo wako. Ndiyo maana nawaambia ndugu zangu, tusitafute miujiza mbali, tusihote miujiza, lakini ni miujiza ambayo tunaiona kila siku na kuidharau. Hakuna muujiza mkubwa unaozidi kuwa na uhai katika dunia hii tunayoishi. Maana uhai ni zawadi kubwa katika zawadi zote kutoka kwa Mungu. Ndugu zangu, ujumbe huu unaomba utangaze mahali popote duniani, maana watu wengi tumetazamia katika miujiza, na miujiza yenyewe ambayo tunaitazamia ni tofauti na ile ambayo tunayoishi. Miujiza tunayoishi tunaiona kila siku ni kwamba tunapolala na kuamka tunaona ni kawaida. Tunapolala kuamka tukiona nguvu, tunaenda kazini, tunarudi nyumbani, tunaona hayo ni mambo ya kawaida. Lakini ni kusii ndugu yangu leo kwamba unapolala umelala kama maiti. Kuamka ni muujiza, kuamka ni muujiza, kuwa hai ni muujiza. Kwa hiyo hakuna muujiza unaozidi uhai ulionao. Leo amini kwamba muujiza ulionao mkubwa ni kuwa kwanza hai. Maana ukiwa hai una uwezo wa kufanya lolote katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na ujumbe huu kulingana na watu kutokuamini uhai ni muujiza. Uhai ni muujiza mkubwa. Watu wanategemea katika vitu, watu wanategemea katika mambo makubwa ambayo labda wao wataishia kuota katika ndoto. Lakini ukweli ni kwamba yale wanaoyafanya na ni miujiza wanashindwa kuyaona. Lakini ni kusii kwamba amini leo, ukiamini kwamba muujiza mkubwa katika maisha yako ni uhai ulionao, basi utafanikisha kila kitu. Nikupe tu mfano mdogo. Mungu alivyomuumba mwanadamu, alichukua udongo. Ule udongo ulikuwa ni kitu, lakini udongo ili uje ufanye kazi, udongo uonekane ni kitu ambacho kimefanyika, alipulizia nafsi. Ina maana aliweka nafsi ndani ya ule udongo, alipulizia uhai ndani yake, kile kitu kikawa hai. Ina maana kitu chochote ambacho hakina uhai hicho kimekufa, na kitu ambacho kimekufa hakiwezi kufanya lolote. Ndiyo maana ndugu yangu nakusihi katika hilo kwamba amini uhai ulionao ni zawadi kuu kutoka kwa Mungu, na ukithamini basi ujue kila kitu unachokitaji katika maisha yako utakipata. Lakini cha kwanza ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu ni pale unapogundua kwamba uhai nilionao unatokana na Mungu, na ukishukuru katika kila jambo kwenye uhai, swala la uhai, ukishukuru kila siku unapoamka unasema asante Bwana kwa uhai ulionipa, hilo linatosha, na Mungu atakuona wewe ni mtu ambaye unajua thamani ya uhai. Thamani ya uhai ni kubwa sana. Mshukuru Mungu unapolala na kuamka, umeiona asubuhi, basi ujue kwamba siku yako ni njema, ujue kwamba Mungu bado anakupenda na Mungu anataka wewe uishi. Na ili kuthibitisha hilo, tusome katika Biblia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 unasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ndugu zangu, hata Biblia inashuhudia kwamba uhai tulionao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna muujiza mkubwa ambao unazidi uhai tulionao. Muujiza mkubwa tulionao ni uhai ambao Mungu alitupa, na leo sisi ni wazima, tunaweza kufanya kila kitu.
Kwa hiyo thamini uhai ulionao, kwa sababu ukiwa hai unaweza kufanya kila kitu. Tangaza ujumbe huu popote duniani na Mungu awabariki. Amen.